Jehova Shama. Bwana Yesu asifiwe. Tukae mwalimu, karibu. Ubarikiwe sana. Makofi kwa Yesu wakati mwalimu anakuja. Makofi kwa Yesu. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni
Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi. Wazima? Ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa pamoja nanyi. Na mimi nimefurahi. Nimesikia nimetambulishwa kama mwalimu. Kwa hiyo hakikisha wewe unakaa mkao wa wanafunzi. Kamata peni yako, kamata daftari kama unayo, kama unaweza kurekodi kwenye simu, rekodi. Leo tungependa kujifunza kuhusu biashara, na Biblia inazungumza katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 11 mpaka wa 27. Luka 19 mstari wa 12, tuanze mstari wa 12 mpaka wa 27. Hadithi hii imerudiwa kwenye Mathayo vile vile 25 mstari wa 14 hadi wa 30. Kwa mimi nitasoma na nitahitaji usikivu wako. Sio hadithi mpya, ni hadithi ya talanta. Nachohitaji tu, fungua tu moyo wako. Mungu ana jambo jema la kukusaidia. Biblia inasema hivi, 19 mstari wa 12. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara hadi nitakapokuja. Fanyeni biashara hadi nitakapokuja. Mstari wa 14, lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe wakamfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Kwa kawaida watu maskini hupenda kuwachukia watu matajiri, ndio maana hii kauli imeandikwa. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru aitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Mungu akitupa fursa ya kufanya biashara, lengo ni kupata faida. Usilete habari za kipendwa. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile ulikuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Promotion, kupanda cheo, kuwa kiongozi, kusimamia miji 10, mitaa 10, majimbo 10, mikoa 10, wilaya 10, idara 10. Hakutokani na umahiri wa kuzungumza na vyeti vya shuleni, kunatokana na kazi uliyoifanya yenye kuleta faida. Haujaleta faida, hutakiwi kuwa kiongozi kwa mujibu wa Biblia. Mstari wa 18, akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5, yani uwe kiongozi, uwe kiranja, uwe prefect wa miji 5. Akaja mwingine akasema, sasa msikilizeni huyu. Huyu watatu ndo nampenda, sijui ndio wengi tuko humu. Ukishaanza kujiona tu na maneno mengi, ujue wewe huna faida. Sikiliza sasa, wale walikuwa maneno machache, Bwana, fungu lako umenipa, nimeleta faida 10, kamaliza. Sikiliza hadithi hii. Kaja mwingine akasema, Bwana, hili ndio fungu lako ambalo niliweka akiba katika leso. Kwa maana, anaanza kutoa visingizio, nilikuogopa kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka Wavuna usichopanda. Hivi mtu anaweza kavuna mali asipopanda kweli? Huyu bwana alikuwa na lugha ngumu. Wewe nimekupa pesa, nimekupa wazo, nenda kafanye biashara. Mimi bosi wako nimekupa na muda, nenda kafanye biashara. Unachokiambulia ni lawama kwa tajiri yako aliyekupa muda, aliyekupa wazo, aliyekupa mtaji. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua ya kuwa mimi ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Biblia inasema kama huwezi kufanya biashara, yaani biashara sio sehemu ya maisha yako, inakupa wazo mbadala. Chukua basi fedha ulionayo kaiweke benki kwa watoa riba, ama kaiweke kikoba, kuliko uikimbie imekaa mahali ambapo haizalishi. Hapa anasema kabisa, basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu naye, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Sikiliza sasa mawazo ya watu wengi ambao sio sawa sawa kila wakati. Wakamwambia, Bwana anayo mafungu 10, yani wanamtetea kwamba huyu tayari anacho, kwa nini tena apewe cha ziada? Nawaambia kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Hadithi hii sio mpya masikioni mwako, hadithi ya talanta, lakini ina mambo ya msingi kwa habari ya maisha ya ajira, fedha, biashara, uwekezaji. Mungu alipoachia hili neno makanisani, kwa kawaida tunalitafsiri kama vipaji, lakini wakati mwingine Mungu akiachia neno anataka ujifunze kama neno lilivyo. Hapa alitaka kutufundisha kitu kinaitwa financial literacy, elimu kuhusu fedha, elimu kuhusu biashara, elimu kuhusu uwekezaji. Kwa hiyo akatoa mfano, alikuwepo tajiri mmoja zamani, matajiri walikuwa wanaitwa makabaila. Alikuwa ameajiri watu wengi, akaita watu 10 kati ya watumwa ama wafanyakazi wake, akawapa mafungu ya fedha. Wewe chukua pesa hii, wewe chukua fedha hii, wewe chukua fedha hii. Kiwango cha fedha walichopewa kila mtu kilitokana na uwezo wa kila mtu aliyepewa fedha. Unaipata wapi? Ukifungua kwenye Mathayo 25, hadithi hii inapozungumzwa, Mathayo 25 mstari wa 15, Mathayo 25:15, Biblia inasema hivi: akawapa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Kuna mahali nitafundisha kitu hapo. Kwa akawapa, akamwita, wewe nani unaitwa Juma, njoo 10. We nani Joni, njoo 5. We nani? Mimi ninaitwa Dada Rozi, 1. Kazalisheni. Wakaenda wakazalisha huko, wakaja kutoa taarifa. Biblia inasema yule jamaa akawaita akawadai hesabu. Mwambie jirani yako hesabu. Kwenye fedha kunahitaji hesabu.
Akamwambia hewa kwanza, nilikupa kiasi gani? Mafungu 5. Nipe hesabu yako. Katika 5 nimezalisha 5, jumla na 10. Hizi hapa. Akamwambia ubarikiwe, vyema mtumishi mwema. Wa pili yuko wapi? Yule kule. Mafungu mangapi? Ame ulinipa mawili. Sawa. Mawili, umezalisha mawili, jumla 4. Vyema. Nenda kakamate miji, wewe utakuwa kiongozi. Akaitwa watatu, akaanza zile hadithi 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 kama ambazo tunakuwa nazo wakati mwingine mitaani na kanisani. Shetani kajiinua, shetani kajiinua, shetani kajiinua. Mimi nikimpa muhindi biashara na mwarabu biashara na mzungu biashara, kwa nini nawaletea hadithi za shetani? Ni mpendwa tu, shetani kajiinua, shetani kajiinua, shetani kajiinua, shetani kajiinua. Sema, akatoa pale hadithi zake nyingi, akihisi atasamehewa. No, yaliyomkuta yalikuwa mabaya sana. Kaambia mnyang'anyeni hata hiyo fedha ndogo alionayo hiyo. Kwa maana nyingine, Mungu anatuambia tusipokuwa makini kwenye kuzalisha hata kidogo tulicho nacho, Mungu anakinyang'anya. Kwa lazima utune mind yako, lazima utune akili yako, lazima utune moyo wako, lazima utune kazi zako, mikono yako, bidii yako kwenye uzalishaji. Usikubali kukaa bila kuzalisha. Haleluya. Kwa lugha nyingine, usikae bila kazi. Mungu amekupa akili, itumie. Mungu amekupa elimu, itumie. Mungu amekupa nafasi, itumie. Mungu amekupa fursa, itumie. Leo ningetamani tujifunze takribani mambo 7, lakini kabla tujajifunza mambo 7, nataka kufanya demonstration ya makundi matatu yanayozungumziwa hapa. Kundi la kwanza linalozungumziwa hapa ni kabaila, tajiri, mwajiri, mwekezaji, mwenye fedha. Kundi la pili ni wafanyakazi, hapa wanaitwa watumwa. Kundi la tatu ni wafanyabiashara, kawaambia nendeni kafanyeni biashara. Kwa hiyo mimi nataka niite makundi matatu. Kodi imetoka wapi? Kodi imetoka kwa mfanyakazi huyu bwana aliyekaa hapa, anaenda anarudi, akifika mwisho wa mwezi pay as you earn, wanamkata kodi kwenye mshahara wake. Wakimkata kodi, inasababisha kuwepo na fedha ya kuendesha nchi. Kwa hiyo usije ukaichukia biashara kwa sababu wewe ni mfanyakazi na mtumishi, umeajiriwa kwenye sekta ya umma, sekta ya serikali. Kwa nini? Ndani yake kuna mshahara wako. Ndio maana viongozi wazuri unaona wanazungumza, wafanyabiashara wasibugudhiwe, wafanyabiashara wasaidiwe, wafanyabiashara wasaidieni, wafanyabiashara msiwaibie mali zao, wafanyabiashara msiende kuwavuruga kwenye biashara zao. Kwa nini? Ndani yake kuna mchango wa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo wewe ukiwa popote ulipo, uko kwenye sekta ya umma, uko kwenye sekta binafsi, biashara ni muhimu na ni agizo la Mungu. Haleluya! Kwa hiyo furahia biashara, penda biashara, wapende wafanya biashara. Kama hufanyi biashara, ninakupa changamoto, anza kufikiria kufanya biashara. Siku nilipoamua kufikiria kuwa mwekezaji, mwekezaji ni yule jamaa watatu aliyekuja hapa, anaenda anakuja, anaweka mtaji wa fedha, anaondoka. Baada ya siku nyingi anakuja kutafuta faida, anachukua, anaondoka nayo. Nilipofikiria kuwa mwekezaji, ndio siku ambayo nilianza kujifunza biashara ili niifanyie kazi. Kwa nikaanza kidogo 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 kidogo, na nilipekua kweli kweli, sio masiara. Nilijifunza kutoka kwa watu wengi. Huyu Mohamed Dewji nimemtafuta habari zake kumsoma kweli kweli. Kwa nini? Ndio tajiri kijana alikuwa Afrika.
Lakini tunaye hapa Tanzania, amezaliwa Singida kule, ametoka kwenye familia ya kawaida kabisa ya kimaskini kama ya kwako na ya kwangu. Yeye anawezaje kuwa bilionea Afrika nzima anatambulika? Wewe unawezaje kwamba umezaliwa pazuri kwenye godoro, baba unaye, mama unaye, mazingira mazuri, lakini ni maskini namba moja? Kwenye hii hadithi ya Luka 19, Biblia inasema watu wa mji ule wakamchukia Kabaila. Luka 19:14. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe waende kumfuata na kusema, hatumtaki huyu mtu atutawale. Kwenye moyo wako ondoa mawazo hasi, negative thoughts. Yule mfanyabiashara, yule anajisikia, yule anajiona ana pesa, yule anajiona ana mali, yule anajiona ana gari la kifahari, yule anajiona nini, yule ana nyumba nzuri. Kwa nini unamwazia vibaya? Ni kwa sababu shetani ameweka mtego uchukie kitu ambacho kina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Lakini muombe Mungu neema na rehema ili upende biashara na uwapende wafanyabiashara. Haleluya! Kuna kitu cha ziada utakipata ndani yako. Wafanyabiashara ndio wenye pesa. Ukiwachukia wafanyabiashara, maana yake umejitangazia kuchukia pesa. Wafanyabiashara ndio wenye kulipa kodi kubwa. Wawekezaji ndio wenye mitaji mikubwa. Ukiwachukia wawekezaji, maana yake umechukia fedha, huwezi kuwa na maendeleo makubwa. Kwa hiyo mimi na wewe tujenge mtazamo chanya, kwa sababu Mungu ametuagiza tukafanye biashara na tuwekeze. Haleluya! Kwenye Biblia watu wengi walifanya biashara. Wa kwanza Suleiman. Mfalme Suleiman alikuwa ni mfanyabiashara yule. Biblia mnajua kabisa imetamka wazi, hakuna mtu tajiri aliyewahi kutokea duniani kama Mfalme Suleiman. Lakini utajiri wake hautokana na maombi tu, ulitokana na kufanya biashara. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 22. Fungua Biblia yako, zile Biblia za kizamani, ukurasa wa 389. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 22, Biblia inazungumza habari ya Mfalme Suleiman, utajiri wake ulitokana na biashara. Inasema hivyo, kwa kuwa mfalme alikuwa na merikebu za Tarshishi baharini pamoja na merikebu za Hiramu. Merikebu manake meli, manake boti. Mara moja katika miaka mitatu huja merikebu za Tarshishi zikileta dhahabu, fedha, pembe na nyani na tausi. Basi Mfalme Suleiman akawapita wafalme wote wa duniani kwa mali na kwa hekima. Alikuwa na mali kwa sababu aliomba Mungu. Mungu akamwambia nenda kafanye biashara. Kwa hiyo akaenda akaanzisha kitu kinaitwa Azam Marine. Azam Marine si mnaisikiaga ile? Zile meli zenye kutoka hapa Dar es Salaam zinaendaga Zanzibar. Wale mnaotoka kule kanda ya Ziwa, kile kivuko cha Busisi na kivuko cha Namanga, kile kivuko ndio cha Mfalme Suleiman. Unataka kuvuka upande wa pili, unaingia pale, anakutoza bei, unalipia kivuko, unavuka upande wa pili. Alikuwa na meli, lakini zile meli zilikuwa zinafanya biashara. Vitu gani Biblia imevitaja? Alikuwa anashughulika na dhahabu, fedha, pembe, nyani, tausi. Wewe uliwahi kujua mzito kumkamata nyani? Nyani mkamate afu mfanye biashara. Nyani. Kuuza maji jambo rahisi, maji haya hapa hamna shida. Nyani sasa, unamkamataje nyani? Nyani unamkamataje? Halafu umfunge, Halafu uende ukampiga akawa biashara, halafu kusanye pesa yake. Jamaa alikuwa na uwezo wa kukamata nyani, anawatia kwenye meli, halafu anaenda kuwauza huko, halafu anarudi tena anakamata tena nyani. Alikuwa rais wa nchi, lakini anauza nyani. Wewe kwa nini unaona aibu kufanya biashara? Kwa nini usijitume ukafanya biashara? Hata kama ni vitumbua unauza pale na kadigrii kako, ni bora uuze vitumbua watu wakucheke, lakini unatengeneza fedha. Haleluya! Ibrahim alifanya biashara, Mwanzo 13 mstari wa 2. Naye Abraham alikuwa mtu tajiri sana wa mifugo, dhahabu na fedha. Mwanzo 13 mstari wa 2. Ibrahim baba wa imani alikuwa mfanyabiashara wa wanyama. Mtu wa tatu aliyekuwa anafanya biashara kwenye Biblia, Yusufu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 56 mstari wa 49. Njaa ikawa katika dunia yote pia, Yusufu akazifungua ghala zote akawauzia wa Misri. Yusufu akazifungua ghala akawauzia wa Misri. Hakutoa chakula bure, alifanya biashara. Nipe pesa nikupe nafaka, nipe pesa nikupe mahindi, nipe pesa nikupe maharage, nipe pesa nikupe mpunga, nipe pesa nikupe mbaazi. Alifanya biashara Yusufu. Biblia inasema Yusufu alikuwa ni mtu tajiri sana. Tajiri wake ulitokana na nini? Biashara. Njia mojawapo ambayo Mungu anaweza kuitumia ukawa mtu mkubwa ni kukufanya mfanyabiashara. Haleluya! Usiogope kufanya biashara. Hautakuwa wa kwanza wala hautakuwa wa mwisho. Hilo ni jambo la kwanza. Biashara ni agizo. Jambo la pili, aina za biashara. Tazungumza makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza la biashara ni bidhaa. Bidhaa. Bidhaa, unauza kitu chenye kushikika. Hii ni bidhaa, inashikika, ninaiuza, inashikika. Product. Nikiuza Biblia ni bidhaa, inashikika. Nikiuza mbaazi, mahindi ni bidhaa. Yusufu akauza nafaka, bidhaa. Aina ya pili ya biashara ni huduma. Huduma. Huduma, service. Huduma maana yake haishikiki. Mfano, Suleiman alikuwa na merikebu, meli. Meli kazi yake ni kukusafirisha. Huwezi ukashika usafiri, unaweza ukakigusa chombo cha usafiri. Unapata huduma ya usafiri kutoka sehemu hii kwenda sehemu hii. Bodaboda inakutoa sehemu hii na kupeleka huku. Bajaji inakutoa hapa inakupeleka hapa. Ndege inakutoa hapa inakupeleka pale. Benki inakutoa hapa inakupeleka pale. Bima inakutoa hapa inakupeleka pale. Ukija kanisani tunavyokuhudumia kwa msaada wa Mungu, unapata huduma, unapata uponyaji. Haleluya! Huduma. Biashara yako ni ipi? Kwenye bidhaa ama huduma? Mithali 11 mstari wa 26. Awanyimaye watu nafaka, watu watamlaani. Auzaye nafaka, baraka itakuwa kichwani pake. Kwa nyinyi mlionyosha mikono, baraka ya Mungu iwe kichwani mwenu. Haleluya! Nenda kauze tu nafaka. Biblia imetamka wazi, mtu yoyote atakayejishughulisha na kilimo na akasababisha kuuza nafaka kwa watu, baraka ya Mungu itakuwa juu ya kichwa chake. Kwa hiyo usiogope. Unauza mbaazi kauze, unauza kunde kauze, unauza sijui ni mpunga ama ni mchele, nenda kauze. Siogope, baraka ya Mungu itakuwa juu ya kichwa chako.
Lakini lazima uuze kibiashara, haijasema anayegawa nafaka. Aina ya tatu ya biashara ni biashara ya kuongeza thamani. Kuongeza thamani maana yake unachukua mahindi unayasaga yanakuwa unga. Ukiuza unga unapata fedha nyingi kuliko anayeuza mahindi. Kwa nini umeongeza thamani? Anayepata unga japo anapata fedha nyingi, anaweza akaamua kuchukua maji ya moto akaweka pale kwenye mkaa, akakoroga koroga, ukatoka uji, ukatoka ugali. Anayeuza ugali anapata fedha nyingi kuliko aliyeuza mahindi na kuliko aliyeuza unga. Biblia inasema mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii ana mali za thamani. Kadiri Mungu anavyokupa rasilimali, jitahidi kuzichakata ziwe bidhaa iliyokamilika. Nenda kauze bidhaa iliyokamilika, usiuze malighafi. Haleluya! Jambo la tatu kwenye biashara yoyote utakayoifanya ni hesabu. Mwambie jirani yako hesabu. Hesabu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 25:19, Mungu anatuagiza tukifanya biashara na tukifanya shughuli zozote za kiuchumi lazima tufanye hesabu, tusifanye kienyeji. Inasema namna hii, mstari wa 19. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Wewe ni mfanya biashara, wewe unatamani kufanya biashara, unafanyaga hesabu? Hesabu maana yake nimeingiza mtaji kiwango hiki, sasa hivi nimebakia na kiasi gani? Umekuwa kutokana na faida ama hela yenyewe imepungua ukilinganisha na niloingiza mwanzoni. Fanya hesabu. Matapeli kwenye biashara, maneno mengi mengi mengi. Wewe ukiona tu unashughulika na mfanyabiashara mwenzako, njoo tuingie ubia, njoo tufanye biashara pamoja, alafu ana porojo nyingi, ujue huyo mtumwa wa tatu anakutapeli tu, achana naye. Jamaa mmoja amenifuata, bana, huyu mtu ameniambia tutafanya biashara. Nikamwambia biashara gani? Akaanza kuniletea story nyingi. Nikamwambia bwana, maneno yako hayajanyoka, maneno mengi, ndio biashara yenyewe. Nikamwambia utapeli huo. Vijana wengi mmetapeliwa kwenye michezo mnaita foreign currency, digital currency, cryptocurrency. Tapeli tu. Unapataje pesa? Unaingia kwenye mtandao. Ukiingia kwenye mtandao unacheza mule, unaingia unafungua account. Alafu unatuma pesa. Unatumaje pesa? Money wallet. Ukianza kuona watu wanatumia maneno magumu, ujue utapeli. Yaani ile money wallet unarusha kule. Unarushaje sasa? Umo umo kwenye kompyuta. Kwenye kompyuta unarusha pesa. Hey. Okay. Alafu ukisharusha zile pesa zinaingia kule, basi zinaanza kuzaana tu. Hey. Mbona Biblia imesema ukitaka pesa ajira kama ule mtu wa kwanza, ama ufanye biashara kama mtu wa pili, ama uwe kabaila mtu wa tatu. Unaweka pesa, unasafiri, unaenda zako, baada ya siku nyingi unakuja kuangalia kama kuna faida. Nyinyi hii ya kwenye mtandao mnaipataje? Yaani zinazaliana mule ndani kwa ndani, watu wote wanaokuja nyuma yako wanakuchangia. Ehe. Tapeliwa. Okay, vizuri. Sawa, umepata faida ndio. Hebu chukua hiyo faida. Kila nikijaribu tu inanigomea, ni system imegoma. System imegoma wapi bwana wewe? Faida, mtu akinunua bidhaa yako, pesa unaipata pale pale. Haleluya. Kama ni mteja wa mkopo, unamuuzia on a credit basis, anakulipa baada ya wiki moja, mwisho wa mwezi.
Anakulipa fedha taslimu. We fedha zako za kimtandao, fedha gani hizo? Sasa vijana hawa, sisi wa kidijitali, we kasome vizuri Biblia. Pesa hizi nyingine hizi mnazoziongelea nyinyi vijana wa siku hizi ni utapeli. Achana na hiyo michezo. Haleluya. Najua hilo neno gumu. Kanifuata kisha alijaribu, ameweka hela nyingi, kaweka milioni 5. Wale wakamuonjesha chambo milioni 5 nyingine akapata, jumla zikawa milioni 10. Kajaribu kuchukua zikatoka milioni 10. Okay. Akaenda kujikoki sasa. Kiki kaenda benki kakopa milioni 40. Semeni tu. Jumla zikawa milioni 50. Milioni 40 mkopo na milioni 10 zile za alizokuwa nazo. Timu. Naingia kichwa kichwa sasa ndo natengeneza sasa milioni 100 naenda kujenga nyumba, house of my dream. Haya nyumba yako ya ndoto sawa. Alipoingiza tu mzigo milioni 50, pa mtandao ukagoma. Ana miaka 7 ijayo ya kulipa mkopo mpaka 2030. Anafanya kazi, anaenda anarudi kulipa mkopo, hela zimepotea. Kafanya biashara ya mtandao. Be careful. Fanya biashara ya kitu chenye kuaminika na kueleweka. Ukiona unababaishwa babaishwa na watu, achana nao, wana njia ya kukuzungusha ili kukutapeli. Unajua kina mama hawa wakishatuzaa sisi watoto wa kiume, inafikiaga wakati watoto wa kiume kama wanawashinda nguvu akina mama. Mimi ningekuwa mama na kunyuka vibao kwanza, sikuachii. Sasa kina mama zetu wana upendo, kwa hiyo wanawapenda, wanawakumbatia, wanawasaidia. Haya basi, ndio hivyo walivyoumbwa, tupendeni sisi watoto wenu. Lakini mimi ningekuwa wala nisingewaachia watoto, ningewanyosha tu. Haleluya. Fanya hesabu. Biblia inatamka kitu cha tatu, fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu. Mwanzo 41:49 Biblia inasema Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Mwanzo 41:49 Yusufu alikuwa na hesabu pole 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 pole, zikawa nyingi. Baadaye akasema sasa si hesabu tena, naacha. Unatakiwa kuacha kuhesabu kama mali imekuwa nyingi kuzidi uwezo wako. Sasa wewe mali yako imekuzidi uwezo? Kama haijakuzidi uwezo, kwa nini ufanye hesabu ndugu yangu? Kwenye mandazi yako kwa nini ufanye hesabu? Mali bila daftari hupotea bila habari. Why don't you account for your money? Una wateja 10, kwa nini ufanye nao hesabu? Huyu ananirudishiaga, huyu ananirudishii, huyu nikimkopesha analipa, huyu alipi. Asiyelipa katilia mbali. Ukiweka dukani watu wawili, si ni jambo la kawaida. Mmoja akikaa pesa zinakuja nyingi, mwingine akikaa pesa zinakuja kidogo. Kwa nini? Kuna Yuda mule ndani. Biblia inasema Yuda alikuwa mdokozi wa pesa kwenye mfuko wa Bwana Yesu wa fedha. Si ndio Biblia inavyosema? Sasa kama ufanye hesabu, akikuibia utajuaje? Haleluya. Faida maana yake ya pili, bei ya kuuza bidhaa zako na huduma yako iwe kubwa kuliko bei ulionunulia bidhaa zako na huduma zako. Ndio maana ya faida. Ukiona bei unayouza ni ndogo kuliko bei ulionunulia, hasara maana yake. Ukiona mapato yako ni madogo ukilinganisha na matumizi, ujue uko kwenye mstari wa hasara. Mungu anatamani wote tuwe kama Wachaga. Wenye kuijua fedha utafikiria benki kuu. Faida sio dhambi. Faida sio dhambi.
Faida sio dhambi. Wewe ukifanya kazi unapata faida inaitwa mshahara. Yule jamaa wa kule Januari, Februari, Machi, April, kila akienda mwisho wa mwezi anapata faida inaitwa mshahara. Kwa wakaniambia wamependa perfume, kwa hiyo niwauzie. Nikamwambia nipeni bei. Basi wakaniambia tutakulipa shilingi 20,000 kwa kila chupa ya perfume utakayotuletea. Basi nikamwambia vizuri. Wakanipa 20,000, 20, 20, 20, 20, nikakusanya kama 100,000 kwa ajili ya chupa 5. Nikaenda Kariakoo nikanunua chupa shilingi 4,000, chupa 5 20,000, nikawapa chupa zao, mimi nikabakia na 80,000. Wewe unaionaje hiyo? Nzuri mbaya? Yaani ningekuwa kwenye uso wa Kambaila angesema wewe mtumwa mwema, mzuri, mwaminifu. Haleluya! Na wewe usiogope, nenda kapige bei ya uhakika. Pum! Kama utengenezi faida, biashara itakufa. Kama utengenezi faida, utalipaje mkopo benki? Kama utengenezi faida, utapataje pesa ya kula na kulipa umeme na kulipa maji na kumlipa mtumishi ndani ya biashara yako? Mungu hajaweka kiwango. Hajaweka kiwango. Ndio maana hawa jamaa walitengeneza faida ya asilimia ngapi? Yule mtumwa wa kwanza aliyetoa taarifa, asilimia ngapi? 100. Maanake kitu alichokinunua shilingi 10,000 ameenda kukipiga bei ya 20,000. Sisemi ukaweke faida ikakimbiza wateja. Angalia soko, bandika bei ambayo bidhaa zitatembea. Haleluya! Ukisoma kitabu cha Marko 10:30, Marko 10:30, Petro pamoja na wenzake walikuwa ni wafanyabiashara wavuvi, wanaenda wanavua, wanarudi, wanafanya shughuli zao. Ungekuwa wewe ungeuliza hilo swali. Sasa, yaani mimi hapa nimejitoa kwa ajili ya Injili. Yesu, Petro hakusema hivyo. Alisema tuambie kuna nini huko cha ziada ambacho kiuchumi tutakipata ambacho kinazidi hiki tunachokipata sisi. Sikiliza jibu la Bwana Yesu. Marko 10 mstari wa 30. Tuanze mstari wa 29. Yesu akasema, amin amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba ama ndugu, waume wake, mama, baba, watoto, mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu. Atapewa mara ngapi? Haya, Isaya 48:17, tafuta ukapate. Isaya 48:17, Biblia inasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Mungu wako nikufundishaye ili upate hasara. Ili upate? Ndivyo ilivyoandikwa. Faida hasara. Faida. Haleluya. Usimwogope kama unavyoombaga unaposafiri. Mungu, naomba unisaidie unilinde safarini. Keti chini, mwambie Mungu, naomba unisaidie kwenye hii biashara nipige faida ya kueleweka. Mungu ni Mungu wa rehema, huombi favor, huombi hisani. Ni sehemu ya wajibu wake kukuongoza ili upate faida. Mungu mwema akaniambia, nenda kamwambie mama fulani ana mzigo, anauza bidhaa fulani, kachukue zile bidhaa, anavyo vipande 20,000, 20,000, vichukue vyote. Bei yake ilikuwa imesimama shilingi 1,000 moja. Kwa hiyo unajua 1,000 moja ukizidisha mara 20,000 unapata kiasi gani? Najua hiyo hesabu inagonga gonga Kweli si kweli, kweli si kweli, kweli si kweli. Basi ujue Mungu anafundishaga faida. Iko hivyo hivyo, imesimama hivyo hivyo. Kwa nikampigia simu yule mama. Mama, ujambo? Si jambo. Kuna vitu unavyo 20,000, naomba uniuzie. Kwanza aliruka, umejuaje? Ni siri yangu. Nikamwambia wewe niuzie, wewe si unafanya biashara wewe unataka nini? Si ni pesa? Mimi ninayo hiyo pesa, nisaidie niuzie tu. Naomba uniambie ulijuaje? Sasa nikawaza, nikimwambia Roho Mtakatifu kaniambia, ataniona mimi kapunguani. Kwa Roho Mtakatifu huyu alikuja kutoboa mambo yangu ya siri humu. Nikaona huko tutasumbuana. Nikimwambia akili zangu zimenituma, hakunielewa. Akili yako imejuaje mambo yangu ya siri nilivyo navyo? Nikamwambia mama, mimi ninachoomba tu tusiongee maneno mengi. Unataka pesa? Ndio. Unauza? Ndio. Nipe. Sasa basi akanipa. Nikampa hela zake. Nikasubiria bei imepanda. 2,000 sikuuza. 3,000 sikuuza. 4,000 sikuuza. 5,000 sikuuza. Niligonga kitu wakati bei iko shilingi 7,000. Ndio. Haikuwa mara nyingi sana. Ilikuwa mara 7 tu. Hapa Biblia imeniruhusu mpaka mara 100. Haleluya! Mungu ana uwezo wa kukusaidia upate faida na kuepushe na hasara. Kuna jamaa anaitwa Petro, alienda kuvua, tupa nyavu huko usiku kucha, hamna kitu. Akalalamika akasema, usiku kucha mimi nimetupa nyavu huku sijapata kitu. Akakutana na Bwana Yesu. Yesu akamwambia Petro, chukua nyavu zako kazitweke pale kilindini. Petro anamwambia, lakini mimi usiku kucha nimehangaika, hamna kitu. Wewe unaniambia nini? Mimi mvuvi, wewe unapiga injili wapi na wapi? Bwana Yesu anamwambia, nenda katupe nyavu zako. Petro akasema, kwa sababu ya neno lako. Maana yake kwa lugha nyingine, ninaenda shingo upande, lakini kwa sababu umesema nendo Bwana mkubwa, wacha tu niende tu nijaribu tu, lakini hapa napoteza muda. Akatii neno. Vupu. Biblia inasema alijaza samaki mpaka meli ikataka kuzama. Haleluya! Mungu ana uwezo wa kukupa faida mpaka ukachanganyikiwa maishani. Biblia inatuambia Petro alipotoka pale alienda kuanguka miguuni pa Yesu straight. Pum. Uliwahi kupata muujiza, Mungu amekushangaza kitu mpaka unaenda kuanguka miguuni pake? Mungu ana uwezo wa kukutengenezea faida. Faida sio dhambi. Ondoa mawazo hasi, ondoa mawazo ya kipendwa, ondoa mawazo mgando kwamba faida, jamani, Mungu hapendi. Mungu ni mwalimu wa faida. Jambo la tano, nimesema nitaongea mambo saba, ni kuhusu hasara. Hasara, hasara. Unapofanya biashara, hasara inaweza ikatokea. Petro alifanya biashara akapata hasara, kaenda kaweka boti yake, sijui ni kanunua makasia, katumia muda wake, katumia nyavu, alikuwa na wenzake pale, wametumia muda, wameenda wamerudi patupu. Unaweza ukafanya biashara na ukapata hasara. Kupata hasara haimaanishi wewe ni mdhambi. Maana mtu akipata hasara kidogo, hey jamani, sijui Mungu hapendi mimi nifanye biashara. Ni sehemu ya maisha hiyo. Ni sehemu, part of life. Kwa hiyo ukipata hasara, mshukuru Mungu, tambua kwa nini umepata hasara, rekebisha makosa, songa mbele. Wapendwa wengi wakipata hasara kidogo, basi mimi sifanyi hii. Yaani shetani alijiinua, shetani alijiinua. Anakimbia maili 100. Kwa nini Yesu hakumwambia Petro achana na samaki huko, twende kwenye upande wa pili, pengine kuna bahari nyingine, achana na huko? Kwa nini alimrudisha pale pale alipopata hasara?
Wewe una exchange na Mungu, unamwambia mimi bado nina ajira yangu, ajira yangu ni nzuri kuliko biashara. Mungu ameshaona hatari mbele, anajua kuna mabadiliko mbele, anakuambia anza biashara sasa hivi. Jamaa akija, umeshajipanga, umeshapata uzoefu, unajua jinsi ya kupata faida, unajua jinsi ya kuchukua mzigo, umeshafungua kabanda chako ama kabiashara kako. Wewe una debate na Mungu tu, mimi sianzi biashara, ajira inachanganya, naelewana na bosi. Puu, kaletwa bosi mpya, cha moto na kiona. Wengine wakina dada, kaletwa bosi mpya, anakutaka kimapenzi, unafanyaje? Wakati Mungu alishakwambia fanya biashara, fanya biashara, fanya biashara, fanya biashara, na wewe unamwambia Mungu mimi naendelea na ajira tu, kama ule jamaa pale, Januari, Februari, March, April, May. Mungu anakuambia zungusha pesa, chukua mshahara ule, ingiza kwenye biashara ili utengeneze faida. Halafu ukishamaliza kutengeneza faida, wekeza ukawe kabaila. Ukiwa kabaila, chukua pesa, weka kwenye biashara, wewe kaa pembeni ya biashara, wacha biashara ijiendeshe yenyewe. Wewe unapiga chenga, huwezi kujua kesho itakuwaje. Kafanye biashara sasa. Haleluya! Unaruhusiwa kutengeneza hasara kwa miaka 3 tu. Ikifika mwaka wa 3 unatakiwa uwe umeshapata faida. Ikifika mwaka wa 4 toa sadaka ya shukurani kanisani kwa ajili ya faida. Nimefungua pale Luka 13 mstari wa 6. Umepata? Inasema hivi. Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa bustani, mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Miaka mingapi? Akamwambia, ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu hata niupalilie, niutilie samadi, na usipozaa matunda baadaye vema, basi usipozaa ndio ukate. Tajiri mwenye shamba, mwenye mali amepanda miti. Kamwajiri mtu anamwangalia eneo lake, anaangalia shamba lake, anaangalia bustani yake. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu hakuna matunda. Mwaka wa tatu akamwambia, bwana, mwaka wa tatu mti huu unakula nafasi, unakula maji, unakula mbolea, mimi nakulipa mshahara, sipati chochote. Katilia mbali. Wapendwa, niwaambieni kitu kimoja. Vile unavyowaza ndivyo utakavyokuwa. Ukiwaza kidogo utakuwa mdogo, ukiwaza kati utakuwa kati, ukiwaza kikubwa utakuwa mkubwa. Huwezi kufanikiwa zaidi ya unavyowaza. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini nafsini mwako? Siku moja nilifanyia kazi hii. Niko ofisini nafanya kazi, akaja mfanyakazi mwenzangu akaniambia nina shida. Ah, sawa. Una shida ndio? Nikamwambia sawa. Nikafungua mfuko wangu, nikachukua kile kitu naita ATM card. Nikampa ATM card na nikampa namba ya siri. Nikamwambia nenda kachukue pesa zitakazotatua matatizo yako yote. Si umesema una shida eh? Hiyo hapo ATM card na namba yake ya siri hiyo hapo. Basi akachukua akaenda nayo mpaka kwenye ATM machine. Kaingiza kadi. Nikamwambia weka namba ya siri. Akaweka 1 2 3 4. Pu, kioo kikafunguka. Unataka kufanya nini? Nataka kutoa pesa. Weka pesa yote unayotaka kuitoa. Basi aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. 200,000. Basi akatoa 200,000. Nikamuuliza, unataka kufanya muamala mwingine tena? Ah, basi inatosha, mrudishie kadi.
Akabonyeza nirudishie kadi. Basi akaja akaingia kwenye gari yake akarudi mpaka ofisini. Akanirudishia kadi. Asante. Hapo akaniuliza swali, eti uliniambia nikachukua hela za kutatua matatizo yangu yote? Nikamwambia yeye, unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe uliwaza kiasi gani? 200,000 tu. ATM inaweza ikatema mpaka milioni 5. Alichukua 200,000. Uwezo wako ukoje? Uwezo wako ukoje? Unaweza ukamcheka yule jamaa watatu mwenye kifungu kimoja alipokuwa anapiga stori nyingi. Wewe mwenyewe una stori nyingi kwenye biashara yako. Achana na stori. Haleluya! Tanua uwezo wako wa mawazo na fikra zako. Mwanzo 13 mstari wa 2, naye Abraham alikuwa tajiri sana, tajiri sana kwa mifugo, fedha na dhahabu. Mtu wa tatu Ayubu. Ukianza kusoma kitabu cha Ayubu, Mungu anakuelezea jinsi alivyombariki mpaka shetani anaona wivu. The richest man, Ayubu. Daudi tajiri, Suleiman tajiri, Yakobo tajiri, Yusufu tajiri, Isaka tajiri. Wote walikuwa wafanya biashara. Soma Biblia, itakuchallenge uwezo wako wa kufikiri na kumjua Mungu kwenye eneo la biashara. Haleluya! Sasa mimi na rafiki yangu mmoja, yule rafiki ana uwezo mkubwa sana kiakili shuleni. Sasa mimi kilaza, yule rafiki yangu kipanga yule. Sasa mimi naweza nikasahau, lakini yule rafiki yangu yule huwa asahau vitu yule. Nikamwambia rafiki yangu, rafiki, yule tajiri bwana akakubali kukutana na mimi, sasa twende pamoja. Mimi nenda na daftari na yeye daftari, akiongea wewe unaandika na mimi naandika. Tukitoka pale tumejifunza yote, sawa sawa, tujipange. Tukifika tunamuulizaje? Tunataka kujua nini? Tukaandika maswali yetu yote. Tukaenda pale, baba tumekuja. Ha, sawa, mlikuwa mna shida gani? Sisi tunataka kujua 1 2 3 4. Alishika peni na karatasi akaanza kutuelezea na kutufundisha. Tulipotoka pale tulikamata moto. Haleluya! Katafute kuongeza uwezo kwa kujifunza chini ya watu wenye uwezo. Eneo jingine la kusaidia kujenga uwezo wako ni kusoma vitabu. Kusoma vitabu. Biblia inasema kwenye Yoshua 1:8, kitabu hiki kisikutoke, yafuate maneno yake mchana na usiku, ndivyo utakavyostawi sana na kufanikiwa sana maishani. Kufanikiwa kwetu na kustawi kwetu kibiashara na katika maeneo tunayofanya kazi kunatokana na kusoma vitabu. Usome vitabu, elimu yako ndogo, ufahamu wako mdogo. Sisemi habari ya vitabu vya shuleni, ninazungumzia vitabu vilivyoandikwa na watu waliopiga hatua. Haleluya! Go and read. Readers are leaders. Wanaosoma ni viongozi. Kama hujengi tabia ya kusoma, Biblia ilishatuahidi kwenye Yoshua 1:8, yule anayesoma vitabu ndiye atakayepiga hatua kubwa na kufanikiwa maishani. Huwezi ukapiga hatua kubwa maishani. Huwezi. Huwezi. Kwa nini? Uwezo wako hautanuki. Uwezo wako unabakia kuwa finyu. Akija mfanyabiashara mkubwa unakimbia badala ya kumkumbatia. Akija mtu anataka vitu vingi zaidi unasema hivi vitu nikiviuza vyote mimi nitafanya nini siku itakapobakia? Uje kusikia wale watu, amefungua duka, amefungua genge, kaja mtu mmoja ananiambia, hivi vitu vyote naomba nivichukue. Hii sasa hivi saa 4, saa mpaka saa 11 nitakuwa nafanya nini? Chukua vichache tu. Uwezo mdogo. Mwingine, Mungu amekupa kitu ya kiu ya biashara, lakini hujui uanze wapi, uishie wapi. Pesa inapatikana kwa kutatua matatizo. Kuna watu wana njaa, wana njaa, wana njaa. Nenda kawauzie tu bakuli ya ubwabwa na ugali. Period. Umetatua njaa yao, umepata pesa yako.
Kuna watu enenda, turudie tusome kwa pamoja mstari huo tunapomalizia. 1, 2, 3. Enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Aliambiwa go and do business, nenda na kafanye biashara. Alichokipata kakipata kwa muujiza, hakikumgharimu kitu chochote, lakini hakuambiwa kakitoe bure. Haleluya! Biashara ni kujaza utupu mahali. Kwa hiyo unaanza biashara kwa kuangalia kuna mahitaji gani, kuna shida gani, kuna changamoto gani, kuna kitu gani ambacho hakipo, halafu unaenda kukitafiti, halafu unaenda kutengeneza bidhaa kwa ajili ya kuwahudumia. Kosa wanaolifanya watu wengi, anatengeneza bidhaa bila kujua anaenda kumuuzia, na anasema mteja nitamtafuta mbele kwa mbele. Hey, haiendi namna hiyo. Biblia imesema katafute chombo kitupu kwanza kwa majirani zako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sifa na utukufu kwa Yesu. Asanteni kwa kunisikiliza.